Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Karibuni ndugu zangu, leo tunapoadhimisha Dominika ya Huruma ya Mungu. Baada ya kusherehekea Pasaka, tunaona Mungu wetu ambaye anatupenda sana anampatia mtoto wake afe msalabani ili aweze kuturudisha katika ule uhusiano ulikuwa wa kwanza wakati Mungu alivyoumba mwanadamu. Na ndiposa anatupatia mtoto wake Yesu Kristo afe msalabani, afufuke katika wafu, ili na sisi tuweze kuondolewa dhambi zetu. Na ndiposa wakati ambao tulikuwa tunasherehekea miaka 2000, jubilia ya miaka 2000, Baba Mtakatifu Paulo wa Pili aliweka hii Dominika ya pili baada ya Pasaka tuwe ama iwe Dominika ya huruma ya Mungu. Dominika ambayo tunaona kwa kifo cha Kristo tumepata ishara ya huruma katika maisha yetu. Na tangu mwanzo ule upendo ambao Mungu alikuwa na watu wake uweze kurudiwa kwa sababu ya yale matendo makuu ambao tumeshuhudia. Fumbo la Pasaka, fumbo la kifo, mateso, ufufuko wa Yesu Kristo. Na tunapokuwa tunasherehekea katika hali hii, tunaona kwamba ni katika hadhimisho hili ambapo kila mmoja wetu tunagundua kwamba licha ya kasoro zetu, mahangaiko yetu, shida zetu, magumu ambayo tunayafanya, kuna Mungu ambaye hatuhesabihi makosa yetu. Wakati ambao tunaomba toba, anatusamehea na anatufanya watoto wake. Ni katika huruma ya Mungu basi tunapata kuwa wana wa Mungu, watoto wateule, kwa sababu tuko na Baba ambaye anatujali na anatuunganisha na sisi wote. Tunarudishiwa kile ambacho tulipoteza. Tulipoteza nini? Tulipoteza urafiki na Mungu, tukapoteza neema za utakaso, na tukapoteza kuwa wana wa karibu wa huyu Mungu wetu. Basi wote baada ya kifo cha Yesu Kristo, kwa ajili ya huruma yake tunarudishiwa yale yote ambayo tumepoteza. Tunajua kwamba tunaishi kwa ajili ya huruma ya Mungu. Tunajua kwamba tunapona kwa ajili ya huruma ya Mungu. Tunajua kwamba tunapata kazi kwa ajili ya huruma ya Mungu. Tunajua unapata ndoa kwa ajili ya huruma ya Mungu. Vile vile hata ni neema kuweza kupata watoto, na hivyo hivyo hata imani ambayo tuko nayo ni kwa ajili ya huruma ya Mungu. Basi sisi wenyewe ambao tunafuata Yesu kwa ukaribu, anatuambia kwamba huruma ya Mungu ni kinga na kimbilio ya wadhambi. Sisi ambao tumekosa neema, sisi ambao tu dhaifu, tunajua kwamba wakati ambao tunamkimbilia huyu Mungu ambaye anajaa huruma, ambaye anatujali kila wakati, kile chote ambacho tunakipata tunatulizwa naye. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye baba yetu ambaye amejaa huruma. Tuko na baba ambaye kwake hatuhesabihi makosa yetu. Na hivyo hivyo tunajua kwamba kwa sababu ya huruma ya Mungu wote tumeunganishwa tukawa kitu kimoja, kwa sababu kwa kifo cha Kristo wote tumekombolewa. Wote ambao tunamsadiki tunaona ni Baba ambaye anatujali, ni Baba ambaye anajua mahitaji yetu, anajua shida zetu, anajua magumu yetu. Na ndiposa tumesali katika ile sala ya mwanzo tukasema, E Mungu mwenye huruma ya milele, unatufusha sisi taifa lako katika hii sikukuu ya Pasaka. Utusindishie hiyo neema uliyotujalia, ili kwa maji tuweze kupata uzima mpya kwa Roho na tuweze kukombolewa na damu yako azizi. Sala inatuonyesha kwamba ni kwa kweli ni njia ya huruma ya Mungu tumeweza kusherehekea Pasaka, tumeweza kuwa karibu na yeye, tumeweza kuwa na maisha mapya, tumeweza kufuka katika uzima wa milele, tumeweza jaliwa Roho Mtakatifu ndio tuweze kuitana Aba na Baba. Kwa hivyo ndugu zangu, basi hii sherehe tunajua kwamba ule mtakatifu alikuwa wa karibu sana.
Ambaye alitufundisha mengi kuhusu sherehe ama ile fumbo la huruma ya Mungu. Huu Mtakatifu Maria Faustina alisema kwamba alionyeshwa ishara, akaona miali nyekundu ya rangi nyekundu ambayo ilikuwa inaonyesha ile damu ya Yesu Kristo, na nyingine ya rangi ya bluu hafifu ambayo ilikuwa inaonyesha yale maji ambayo toka katika ubabu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo, kwa wakati ambao tunang'ang'ania katika huruma ya Mungu na vile vile hata kuomba ile rozari ya huruma ya Mungu, sisi wenyewe tunapata neema, tunataka baraka na yale ambao tunayatazamia kuyapata kwa imani tunayapata kweli. Na katika somo letu la kwanza tunatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya 32 hadi 35. Na hapo tunafundishwa wakati ambao Luka alikuwa anaandika waraka, alikuwa anajaribu kuwapatia kutufundisha ya kwamba maisha ya jumuiya ni pale ambapo tunaishi kwa pamoja, tukishirikishana na tukisaidiana katika hali yote. Na ndiposa anasema kwamba wale Wakristo walikuwa wa kwanza, walikuwa na roho moja na moyo mmoja, walishirikishana yale yote ambao walikuwa nayo. Hakuna mmoja aliweza kupungukiwa, na hivyo hakuna mmoja alihitaji zaidi ya mwenzake. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliishi maisha ya kushirikishana na maisha ya kusaidiana. Wote waliweza kuishi kwa pamoja wakijua mahitaji ya kila mmoja wao. Hawakuwa na chuki, hawakuwa na uchoyo, hawakuwa na vitina, hawakuwa na chongo, hawakuwa wezi, lakini wote waliweza kujua shida za kila mmoja wao. Hebu tujiulize, kwa kweli sisi tunaiga Wakristo wa kwanza? Labda hali ilikuwa tofauti, ambapo walikuwa wanauza vitu vyote, wanakaa pamoja, wanakula pamoja, wanajua shida za kila mmoja wao. Lakini hebu tujiulize, sisi wote tu wa Kristo, lakini ingawa tunaenda kwa jumuiya, ingawa tunakuja kanisani, ingawa tunaenda kusaidiana, kwa kweli tunajua shida za kila mmoja wetu? Ule mtu ambao unakaa karibu na yeye, unajua shida zake. Wale watu ambao mko katika jumuiya moja, unajua shida zao. Mara ngapi wewe unafurahia kusaidia mwenzako katika shida zake? Mara ngapi ambao umeona rafiki yako akiwa na shida alafu ukafunika macho kwa sababu hutaki kuona vile anavyoteseka, ama unajifanya kwamba huoni? Mara nyingi tu wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu hataki kuangalia shida za ndugu zetu, hataki kuangalia masaibu yao. Lakini tunaambiwa kwamba huruma ya Mungu inakuja kwetu ndio tuweze kufanya yale Kristo angependa kuyafanya, na ni hali ya mimi na wewe tuweze kuyafanya hata katika maisha ya watu wale wengine. Na somo letu la pili linatoka waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6. Na tunaambiwa kwamba ili wakati Yohana alikuwa anaandika waraka huyu, alikuwa anapatia watu matumaini. Hata waliandika miaka 60 baada ya kifo cha Kristo, na alikuwa anahimiza na kuwapatia matumaini ya kwamba licha ya yote ambao wanayapitia, wakimwamini Yesu mfufuka, hakuna jambo litawashinda. Na ndiposa yeye mwenyewe akasema, katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tupendapo Mungu na kushika amri zake, wakisaidiana katika hali yote, kwani wenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hapa tunakumbushwa katika hili somo letu la leo kwamba kwa kweli tunakuwa na shida, lakini shida zetu tutaweza kuzishinda kama tutakuwa na tumaini kwa huyu Yesu ambaye amefufuka. Na hivyo hivyo kwa kifo cha Kristo tu watoto wake, na tukimwamini Mungu tutashinda nguvu zote za ulimwengu. Kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata, kuna mambo mengi ambayo yanatusonga, kuna shida nyingi katika ndoa, Kuna shida nyingi katika kanisa, katika jumuiya, katika maisha yako, lakini leo tunaambiwa kwamba ili uweze kushinda hizo shida zote ni lazima umwamini huyu Yesu Kristo. Ni lazima ujue kwamba hakuna mwingine ambao unaweza kumtegemea, kwa sababu kwa nguvu zake utaweza kushinda magumu yote ambao unayapata. Lakini swala ni hili, kwa kweli uko na imani ya kwamba utashinda malimwengu? Kwa kweli uko na imani ya kwamba utashinda majaribu katika ndoa? Kwa kweli uko na imani ya kwamba utashinda majaribu katika sala zako, katika imani? Usitegemee mtu mwingine, tegemea huyu Yesu ambaye ni mfufuka, ambaye kwake ametujalia yote ambayo tunayatamani. Yeye ni baba yetu, ako na huruma, atakuhurumia katika hiyo ndoa yako inakusumbua, atakuhurumia katika magonjwa yako, atakuhurumia katika kukosa kazi, atakuhurumia katika majaribu ya kila siku, atakuhurumia katika yale ambao wewe mwenyewe unaona kwamba hauyawezi, kwa sababu kwa nguvu zako hautaweza, lakini kwa nguvu za Yesu Kristo mfufuka yote yatakamilika. Na injili yetu ya leo inatoka mwinjili Yohane sura ya 20 aya 19 hadi 31. Na tunaona ni baada ya Yesu kufufuka, kabla ya kupaa kwake, anatokea hawa wanafunzi. Na hawa wanafunzi walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi ili wasiweze kuuliwa. Na tunaona kwamba Yesu anakuja katikati yao, alafu anawaambia amani iwe kwenu. Na hivyo hivyo akawafufia Roho Mtakatifu. Tomaso hakuwepo wakati huo, lakini tunaambiwa baada ya siku 8, wakati Tomaso alikuwa pale, kwa sababu aliambiwa kwamba Yesu amefufuka, alikataa. Tunaambiwa wakati ambao alikuwa pale aliweza kumwelezea na yeye hakuamini, lakini Yesu akatokea akamuonyesha makovu yake, akaweka vidole na akaweza hakumwamini. Katika haya yote ama katika injili hii tuna mambo mengi ambayo tunafundishwa. Jambo la kwanza ni kwamba sisi tunajaliwa amani na utulivu na huyu Yesu mfufuka, kwa sababu anatupatia Roho wake. Tuko katika hali ya mahangaiko, tuko katika hali ya magumu, lakini hakuna yeyote ataweza kutupatia tulizo ama amani katika maisha yetu ila huyu Yesu ambaye amefufuka na anatujia kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee. Anatuambia kwamba tukuwe na imani, anatufuvia Roho Mtakatifu, anatupatia uhai katika maisha yetu, kwa sababu tunapata maisha mapya ndani ya Kristo. Na wakati ambao tunafanyiwa hivyo, tunakuwa viumbe vipya. Na jambo la pili, tunaona kwamba baada ya Yesu kufanya haya yote kwa kuvuvia Roho Mtakatifu, aliwaambia kwamba wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Hapa tunaona kwamba kanisa liliweza kupata sakramenti ya upatanisho. Mara nyingi wengi wanauliza, kwa nini tuende kuungamia padri dhambi zetu? Hatuungamii padri dhambi zetu. Mungu wetu ambaye amejaa huruma ndiye huyo huyo kupitia kwa hawa mapadri ambao tumejaliwa na mama kanisa anatusamehea dhambi zetu. Na hivyo ni huruma na ni sakramenti ambayo iliwekwa, na hapo ndio tunaona kwamba ni kupitia kuona madhaifu yetu tunaona huruma ya Mungu. Wakati ambao tunaona kasoro zetu ndio tunaona huruma ya Mungu, kwa sababu Mungu yupo atuhurumie, hayuko pale ama hakutuumba ndio aweze kutupatia adhabu, lakini kila mara anatuhurumia. Je, kwa kweli unaenda kwa sakramenti ya upatanisho? Ni lini ambapo ulienda kuomba huruma ya Mungu kwa sababu ya kasoro zako ama makosa yako ama dhambi zako? Wakati ndio huu, Baba yetu amejaa huruma. Na jambo la tatu, Tomaso tunaambiwa mwanzoni hakuwa na wale wanafunzi wengine, lakini alikuja kuwa na wao baada ya siku 8, wakati ambao walikuwa wamekusanyika pamoja, ndiposa akaweza kumwona Yesu. Na wakati ambao hakuwa pamoja nao, wakati ambao alikuja kuambiwa alikataa, lakini hakujua habari za huyu Yesu mfufuka. Hiyo inaashiria nini? Inaashiria kwamba tukijitenga na watu, tukijitenga na kanisa, tukijitenga na jumuiya, tukijitenga katika sala, hautapata neema za Mungu. Yale mema tunayapata kwa sababu tunakaa katika moyo mmoja na roho moja. Tunapata kwa sababu ya shirika. Ni mara ngapi wewe mwenyewe umejitenga peke yako hata hutaki kwenda kanisani?
Umejitenga peke yako, hata hutaki kwenda jumuiya. Umejitenga peke yako, hutaki kukaa na mtu wako wa ndoa, umetoroka. Hata hutaki kukaa na watu wa familia yako, umetoroka. Hata hutaki kukaa na watoto wako, umetoroka. Hata hutaki kukaa katika imani, umetoroka. Ni lini ambapo utatulia? Ni lini ambao utakaa na watu wale wengine ili uweze kufanya vile hao watu wengine wanafanya? Huyu Tomaso ni mfano bora wa sisi katika maisha yetu, mara nyingi ambapo tunakimbia, tunaacha yale mazuri na tunaenda kukaa kule. Na wakati ambao tunakaa peke yetu tunakosa neema. Lakini wakati Tomaso aliporudi, tunaambiwa kwamba aliweza kushuhudia Yesu mfufuka. Baraka na neema siku wakati ambao tumeunganishwa kwa pamoja kwa jambo la muhimu. Ukiwa katika jumuiya hautaweza kupotea. Ukiwa katika kanisa hautaweza kupotea. Ukiwa katika ndoa yako hautaweza kupotea. Ukiwa na watoto wako hautaweza kupotea. Ukiwa katika sala na watu wale wengine, sala zako zitaweza kujibiwa. Usijitenge na watu, kaa na watu, kaa katika kanisa ili mema mazuri uweze kuyapata. Na hivyo hivyo tunaambiwa kwamba wakati ambao Tomaso alikuwa anafanya hayo, alikataa. Alikana ya kwamba Yesu mfufuka hajafufuka. Na hivyo hivyo akawa ni mtu ambaye hakuwa na uhakika, hakusandiki yoyote. Sisi mara nyingi tunafananishwa na huyu Tomaso. Kila kitu tunakana. Hata hatuna imani ya kwamba Mungu anaweza fanya miujiza. Hata huna imani ya kwamba Mungu ataweza kufungulia milango ya upate kazi nzuri. Hata huna sandiki ya kwamba Mungu anaweza kupatia mke mwema. Mungu anaweza kukukinga. Mungu anaweza kukuongoza katika maisha yako. Yale mema yote ambayo unafanya unadhania ni nguvu zako, lakini unakana ya kwamba Yesu Kristo labda anaweza kufanyia jambo kubwa. Hata vile vile kuna watu ambao wanaweza kukuletea ushuhuda ama habari njema, lakini hata wewe ukatae kusandiki ya kwamba wao wamekupatia ushuhuda wa kweli. Tomaso, wewe ni Tomaso. Kwa nini? Kwa sababu kwamba una imani. Jambo la pili, hata usadiki, na ni lazima uhakikishe ndio uweze kuamini. Na tunaambiwa kwamba mara nyingi tunakosa kukutana na Kristo ama Yesu mfufuka kwa kukosa kuamini kwetu, kwa kukosa kusadiki kwetu, kwa sababu yote tunadhania kwamba hayawezekani, lakini sisi kwa neema za Mungu yote yawezekana. Je, nijiulize ni mara ngapi ama ni aina zipi zinakufanya ufananishwe na huyu Tomaso? Ni mambo gani ambayo yanakufanya ufananishwe na huyu Tomaso? Kuwa mtu anayeamini, kuwa mtu ambaye anajua kwamba Mungu yupo, na tunaambiwa kwamba tusiamini kwa sababu tumeona, lakini neema za Mungu zatosha katika maisha yetu. Mungu wetu amejaa huruma, ndugu zangu. Mungu wetu anatujali kila mara. Basi tuweze kumkaribia, tuweze kutembea na yeye, na bila shaka hii Dominika ambao tuko nayo kwa siku ya leo, Dominika ya huruma ya Mungu, itaweza kutuinua katika maisha yetu tukimwangalia Baba ambaye anatujali. Leo ni siku nzuri ya kuomba rozari ya huruma ya Mungu. Omba neema, omba huruma ya Mungu, omba msamaha, naomba yale mazuri ambayo ungependa yatendeke katika maisha yetu, ndiposa huyu Baba wetu wa huruma aweze kujali na kubariki siku zote. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, umetujali sisi wanao kwa huruma yako. Tusamehe dhambi zetu, tubariki kila mara. Hatuna baba mwingine ila wewe peke yako. Usiangalie madhaifu yetu, lakini kila mara tukukimbilie wewe, kwa sababu wewe ni Baba aliyejaa huruma. Natomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Baba na Mungu Mwenyezi awabariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema, na tuweze kusherehekea huruma ya Mungu katika maisha